Hii ni Maisha Kamili, twakufungulia Biblia uyaone maisha. Ni mimi Enos Mwakalindile na rafiki zangu Pastor Volo hapa na Paulina hapa, kaka Anondi hapa, kaka Omondi hapa.
Amina.
Wote tunakukaribisha katika darasa la kujifunza Biblia. Tunatembea na kitabu cha Warumi. Wote tunasema karibu.
Karibuni.
Baba, tubariki tena. Umetukaribisha nasi tumekaribisha wenzetu. Tujiunge pamoja. Achilia Roho wako Mtakatifu. Anza nasi, maliza nasi, kwa jina la Yesu. Amen.
Amina.
Sasa kama tulivyoahidiana safari iliyopita, tuliona ya kwamba ya sheria ya Roho wa uzima ile iliyo ule uzima ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na nini na mauti. Na hiyo ni sababu tosha ya kwamba hakuna hukumu ya adhabu. Kwa huru. Kwa uhuru.
Amen.
Tuliahidiana tukasema tutaangalia hii kitu hiyo, huo uhuru, hiyo sheria ya Roho hiyo wa uzima inafananaje hiyo? Maana tushasikia habari mbaya, ni kama habari mbaya fulani kuhusiana na sheria. Sheria ilikuwa dhaifu bwana. Sura ya 7 inaonekana ilikuwa dhaifu. Na ni kama ilishirikiana. Of course, ilishirikiana bila, mimi naweza kusema kama ilibakwa fulani hivi. Nani, dhambi ilitumia nafasi ya sheria au ikafanya kazi ambayo kwa kweli kulingana na sheria ilivyo takatifu na haki na njema, usingetazamia dhambi itumie sheria kunifunga mimi, kunifunga mimi dhambini. Sasa inakuwaje sheria namna hiyo leo inatumiwa na Roho Mtakatifu? Inafananaje? Hapo tuliacha hapo, kama unakumbuka, ndio tuliachia pale. Sasa kabla tujaendelea, yani naomba kuambia mbingu na nchi zitapita, lakini aliyoandikwa katika Torati lazima yatimie.
Amina.
Yesu alishazungumza hiyo. Lakini unajua ni kitu gani ambacho kinatakiwa kutimia? Kile ambacho Mungu alikusudia katika Torati. Na kitu gani ambacho Mungu alikusudia katika Torati?
Uzima.
Haki ya uzima.
Haki ya uzima.
Wanafunzi wa Yesu walifundishwa, waliambiwa na Yesu, kila wale walikuwa wanamsikiliza, tafuteni haki ya ufalme. Ufalme na haki yake. Sawa sawa. Na akaendelea kufafanua Torati jinsi inavyofafanua haki hiyo ya ufalme. Sasa lugha Paulo yeye anazungumzia kwa lugha nyingine tofauti. Baada ya kusema haki ya ufalme, hapa anazungumzia haki ya uzima. Maana ufalme na uzima ni uzoefu ule ule. Ukiwa uzimani, ukiwa ndani ya ufalme, wewe unatamba wewe. Ukiishi maisha ya Mungu, wewe uko ndani ya mamlaka ya Mungu, ndani ya uzima wa ndani ya ufalme wa Mungu.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Kama umepata hiyo sema amina, sawa sawa. Anaona wenzangu hapo wanasema amina. Tuko pamoja. Naamini hata mwenzangu kule unasema amina. Haijalishi unakaangiza pale au unafanyaje. Wewe sema amina tu, utashangaza unazidi kufunguliwa. Sheria ya Roho wa uzima imeniacha huru. Ni sheria namna gani? Sasa wasomaji wa kitabu cha Warumi ndio wamegawanyika hapo. Sema hii haiwezekani kwamba ikawa ndio Torati. Torati ilivyosema vibaya namna hiyo. Wakasema hii nomos hii haiwezekani ikawa namna hiyo. Ikawa labda ikawa ni kitu kingine tofauti. Naomba tusiingie sana kwenye mabishano yao. Naomba nilete, tumwache Paulo aendelee kujifafanua mwenyewe. Tumwache mwenyewe hapo. Na tutaomba yeye mwenyewe atamke kwanza. Atamke mwenyewe, alafu tutatafuta kumuelewa ametamka nini, anamaanisha nini na hicho alichotamka.
Amina.
Kulingana na Paulo, sheria ikiwa mikononi mwa Roho Mtakatifu, sheria kama inavyoelezewa katika sura ya 10, ameshagusia huko nyuma nyuma, lakini sura ya 10 tunaona inaweka vizuri kidogo. Tutafika huko, lakini ili tuweze kuielewa vizuri hii sheria ya Roho uzima, twende tuguse kidogo. 10:4 anasema Kristo ni utimilifu wa sheria. Hiyo kamata hiyo.
End of the law.
Sawa? Pale nyuma Walawi 18 mstari wa 5 asema, kwa hiyo mtazishika amri zangu na hukumu zangu ambazo mtu akizitumia ataishi kwa hizo, mimi ndimi Bwana. Nakumbuka hiyo. Ataishi kwa hizo. Lakini haitoshi. Kumbukumbu la Torati 30 inaainisha sheria kama ndiyo kigezo pekee ambacho kwa hicho kinaweza kuwafanya wana wa Israeli wabakie Kanaani au la.
Sahihi kabisa.
Na anasema ile sheria si nzito, iko kinywani mwako. Wale waweze kusema nani atakayevuka upande wa pili wa bahari atuletee? Anasema iko katika kinywa chako.
Amina.
Na of course walitakiwa kuishika ile sheria, waikariri, waiweke kwenye miimo ya milango, waiweke kwenye mikono. Akasema iko karibu, ishika. Lakini tushaona mgogoro katika Warumi sura ya 7, ishu ilikuwa ni mioyo. Sawa, haikuwezekana. Na Warumi sura ya 10 anasema wale Wayahudi walishindwa kuishika, ni kuifikia hiyo haki ya uzima kwa sababu hawakuielewa haki ya Mungu. Sasa ule mjadala hatutaki kuchimba sana kule Warumi sura ya 10 maana tutafika. Lakini ile sheria iliyotajwa katika Warumi sura ya 30 ambayo anasema haiko mbali, haiko mbali upande wa bahari. Hili mstari wa 8, 18 anasema ile sheria ndio lile neno la imani tulihubirilo.
Amina.
Amina.
He's so specific. Ha? Ile sheria anasema wala haiko mbali kusema kwamba eti tuseme nani atakayemshusha nani Kristo kutoka juu au atakayemleta kutoka kuzimu.
Sawa sawa.
Lile neno la imani linazungumza Yesu aliyekufa ndiye aliyefufuka. Ukiamini Yesu ni Bwana anayetangazwa kupitia mauti na ufufuo ni Bwana, utaokoka.
Amina.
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 Haleluya! Utaingia uzimani, utatoka umataifani huko, utaingia kwenye ufalme wa Mungu.
Amina.
Amen.
Maana Kumbukumbu la Torati 30 iliahidi Mungu atakapowatutimua baada ya kuuasi wa sheria, mkawa chini ya Torati, laana ya Torati, umataifani, anasema mtakapomrudia Bwana Mungu wenu, Bwana atatairi roho mioyo yenu na mtaweza kuishika sheria yangu, na ndipo mtakapoweza kurudi katika nchi hii. Na unajua ni nini hicho? Alipotutamkia Yesu ni Bwana, amesamehe dhambi zenu, na sasa ukimwamini unaingia katika uzima. Hilo ndio lile neno tulilolisikia tulipoamini.
Amina.
Amina.
Anasema ukilisikiliza hilo umefunguliwa na ile neno linalohubiriwa, ndio sheria yenyewe.
Amina.
Sasa ni kama hatukuandaliwa kidogo na hizi lugha. Unajua, kulingana na Paulo, sheria ambayo ndio lile neno linalohubiriwa ni Kristo, utimilifu wa sheria.
Amina.
Yaani unajua wakati mwingine tunamtofautisha Musa na Kristo, ndio shida. Kristo ni Musa aliyetimia.
Amina.
Amina.
Yaani utadhani Musa akiwa mwenyewe nje ya Kristo ni kama mdogo vile, alafu anaongoza vitoto vidogo, anaongea katika lugha ya kitoto na watu wenyewe ni wazito. Lakini katika Kristo Yesu ni Musa yule yule, lakini katika utimilifu kama alivyotaka Mungu.
Amina.
Amina.
Mungu alitaka nini? Watu waishi uzima wa Mungu.
Amen.
Sasa tukirudi kwenye lile pale tuliposoma pale nyuma kwenye sura ya kwanza mstari wa 16 17, kama mtakumbuka, anasema Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Alafu anadhihirisha kabisa ni habari inayodhihirisha haki ya Mungu.
Sawa sawa.
Kama sheria ilikuwa inahubiri haki ya Mungu, hii habari njema nayo inahubiri haki ya Mungu. Ndani yake inadhihirisha haki ya Mungu.
Sasa unazidi kukubali kwamba injili ni haki, ni sheria.
Mm.
Mahali fulani katika sura ya pili kama mtakumbuka, anasema kuna watu watakaohesabiwa haki pasipo sheria.
Mm. Sawa sawa.
Hawana sheria kwa tabia zao, yani kwa asili hawajazaliwa, hawakupewa sheria ya Musa, lakini watahesabiwa haki. Alafu anasema watafanyika sheria.
Amen.
Amina.
Sasa naomba nikwambie, ikiwa kama umesikia habari njema ya Kristo, ikiwa kama umesikia habari njema ya Kristo, sasa naomba uelewe huyo Kristo ni utimilifu wa sheria. Kristo ndio sheria yenyewe. Kristo ndio lengo lenyewe, ndio utimilizo wenyewe, ujazo wenyewe.
Amina.
Sasa ukiwa ndani ya Kristo Yesu, au ukisikia Yesu amekufa, amefufuka, amekufa kwa ajili ya dhambi zetu, amefufuliwa ili tuhesabiwe haki, ukaamini huyu Yesu ndiye Bwana, basi hiyo ndio haki ya Mungu iliyohubiriwa na iliyoshuhudiwa na manabii katika Zaburi, Torati.
Na Torati
Hiyo ndio haki yenyewe, lakini inapatikana nje ya sheria.
nje.
Si kwa sababu umeishika sheria kama alivyoagiza Musa. No, ni kama ilivyohubiriwa na mitume. Haleluya!
Amina.
Amen.
Yaani leo nitaka uondoke hapa. Nitaka uondoke hapa. Sheria ni Injili. Sorry, Injili ni sheria iliyotimia.
Amina. Amina.
Iliyotimia ndani ya Kristo Yesu. 6:17 alitutayarisha kwa ajili ya haya mafunuo haya. 6:17 kama mtakumbuka. Anasema, lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi,
Mm.
lakini mliitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu. Jamani, tulikuwa watiifu wa namna ya elimu. Namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake, na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki. Sasa Bwana Omboni, naomba uniambie hapa hapa kama mimi nimekosea, kama nimekosea, Bwana Pastor, niambie hapa hapa ni namna gani ya elimu ambayo ilikuacha huru mbali na dhambi ikakufanya uwe mtumwa wa haki. Ni namna gani ya elimu kama sio
Injili.
Injili? Kuna elimu nyingine tofauti ya hiyo?
Hapana.
Ulisomewa amri 10 ndio ukawekwa huru.
Hapana.
Amri 10 zenyewe tu zingekuwa zinakuhukumia tu adhabu, unasema wewe uko kifungoni, wewe ni mwenye dhambi, wewe umeshika zote hizi. Hata ukishika zote unasema lakini mbona nimepungukiwa bado kitu fulani. Ni mpaka pale ulipomkubali Yesu na kwamba Yesu alienda Yerusalemu akafa, akafufuka na anakukaribisha umpokee, ushiriki uzima ndani yake. Ile elimu ile ndio sheria yenyewe hiyo ya roho uzima,
Amina.
Mm.
ikakuacha huru, imekuacha huru, imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Amina. Amina.
Haleluya!
Amen.
Hizi ndio habari zenyewe hizo. Hizo ndio habari zenyewe. Mnaonaje? Mnaonaje?
Njema kabisa.
Wewe uko chini ya sheria. Uko chini ya sheria wewe. Uko chini ya elimu wewe.
Sheria ya Roho.
Uko chini ya sheria ya roho ile. Umeachwa huru, uko chini ya sheria ya roho kwa shughuli gani? Uwe mtumwa wa haki.
Sawa sawa.
Amina.
Sio mtumwa wa sheria. Mtumwa wa haki.
Amina.
Mtumishi wa
Haki inayoshuhudiwa
na mitume.
na manabii.
Neno na
Na mitume na manabii.
Mitume inashuhudiwa na Torati, Zaburi na
mm.
Mitume
manabii.
na manabii.
Lakini
Pasipo.
Pasipo sheria.
inayopatikana kule inashuhudiwa, ila inapatikana wapi hiyo haki? Katika Kristo Yesu. Ukimwamini Yesu, ukimwamini Yesu unapokea haki ya uzima. 10 anasema ukimwamini Yesu ni Bwana, ukakiri kwa kinywa chako, maana iko mbali ile sheria.
Mm.
Ukakiri, ukakiri kwa kinywa chako, ukaamini kwa moyo wako Yesu ni Bwana.
Acha. Mm. Mm. Mm.
Achana na wanafiki. Wanafiki wanasema Bwana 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 Bwana, moyoni hayupo Bwana, hayupo Bwana. Lakini ukaamini kwa moyo wako Yesu Baba alimfufua kutoka katika wafu, kwa hivyo ni Bwana wa uzima. Ukakiri kwa kinywa chako
Mm.
Anasema hapo hapo umeitii ile sheria, umeokoka.
Amina.
Jamani, mimi niliokoka, nilitii ile sheria, nimeitii sheria kwa msaada wa Roho. Ni sheria ya Roho. Sikuweza kuamini habari hizi kwa ufundi wangu. Wenye hekima walikataa habari hii, lakini kwa msaada wa Roho, ni sheria ya Roho. Lile neno linahubiriwa likisindikizwa na uweza, na uweza huo ni upi? Ni Roho Mtakatifu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tutarudi tena, tutarudi tena, tutarudi tena kusikia kwa nini Mungu anawahesabia haki ya uzima. Anasema hawa walioko ndani ya Kristo Yesu, hawa waliachwa. Kwa nini hii haki ya uzima hii inatangazwa sasa? Kwa nini wanahesabiwa haki ya uzima na bado wanaenda kufa, wataenda kufa? Si unajua hivyo? Tunahesabiwa haki ya uzima, lakini tuko katika mwili huu wa mauti. Siku ya mwisho bado haijatangazwa, tukapewa mili ya kutokufa kweli, tukasema tumehesabiwa haki kweli kweli, hakuna mauti hapa. Kwa nini sasa hivi? Usiache kuungana nami muda mfupi ujao. Kama unaenda kunywa chai, kama unaenda kufanyaje, utarudi, utanikuta hapa. Utarudi, utatukuta hapa. Tutaendelea kuyadadavua mambo haya, kuyatafuna, kuyaangalia kwa ukaribu kabisa. Hii ni Maisha Kamili, tutakufungulia Biblia uyaone maisha. Na mimi ni Enos Mwakalindile, na hapa ni Maisha Kamili Bible Class pamoja na wenzangu. Tunakukaribisha tena mpaka wakati mwingine tujiunge, lakini tuombe. Baba yetu, yaani haya mambo yasingeweza kuchangamsha mioyo yetu leo kama si kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hii sheria isingeweza kuzidi kutuacha huru na kutufanya tuendelee kufurahia uhuru wetu ndani ya Kristo Yesu. Habari hizi njema, elimu hii, kama si kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Tunaomba uendelee kuachilia Roho Mtakatifu ili habari hizi zizidi kufanyika mwili na damu, zizidi kufanyika uhalisia wa maisha ya kila siku. Tusitumikie dhambi tena, bali tutumikie haki yako. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amina.